ورحمة الله وبركاته. إنك لا تخلف الميعاد. إن الحمد لله وحده نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، أوصيكم وإياي بنفسي ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwahusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. روى أبو داود في سننه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كنا في سفر فجاء رجل منا، كنا في سفر فجاء معنا رجل فأصابه حجر في رأسه فشجه، فلما كان وقت الصلاة سأل أصحابه: هل تجدون لي من رخصة في أن أتيمم بدل الغسل؟ فقالوا: لا نجد لك رخصة في التيمم وأنت قادر على الماء. فاغتسل فمات. فلما رجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبروه بذلك، فقال: قتلوه قتلهم الله، ألا سألوا إذ لم يعلموا، إنما شفاء العي السؤال. Amepokea Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu amesema, siku ya masiku tulikuwa safarini, miongoni mwa watu ambao tulikuwa nao safarini alipatwa na majeraha kichwani, jiwe lilimpiga kichwani, kwa sababu yake akapatwa na majeraha kichwani. Ilipofika muda wa sala, kuna riwaya nyingine inasema yule jamaa alivyolala akapatwa na ihtilam. Sasa ili aweze kuswali lazima aoge ili yarfa hadathahu. Anasema Jabir bin Abdullah, yule jamaa akaenda akawauliza wenzake, jamani, mimi nimepatwa na majeraha kichwani, siwezi kwenda kuoga. Je, anataka fatwa, mnaonaje? Je, nina ruhusa ya kutayammam badala ya kuoga? Wale pasipokuwa na ilmu wakawa na jur'a ala qaul fi ilmi llahi bighairi ilm, wakasema hapana, hauna ruhusa hiyo. Vipi unakuwa una ruhusa ya kutayammum wakati wewe unaweza kuoga na maji? Yule jamaa akaenda akaoga na maji. Kwa sababu ya kuoga na maji na majeraha aliyokuwa nayo ikamsababishia kifo. Yule akafariki kwa sababu ya fatwa ya watu ambao hawana ilmu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Waliporudi wakamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliposikia alisema, qataluhu qatalahumullah, hakika umemuua, Allah walaani. Ala saalu idh lam ya'lamu, je, walipaswa kuuliza pindi ambapo hawajui? Innama shifau al-ayyi sual, hakika dawa ya jahli, hakika dawa ya kutokujua ni kuuliza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah amesema katika haki yake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume Muhammad ni mwingi wa rehema juu yetu, ni mwenye huruma kwetu. Mtume Muhammad si rahisi kumwombea mtu dhidi, si rahisi kumwombea mtu maangamio, Si rahisi kumwombea mtu laana, lakini katika haki ya hawa Mtume alithibiti kuwaombea. Hii inajulisha kwamba hili jambo ni jambo zito. Ibn Qayyim rahimahullah anasema wa hadha laysat khassa fi alfi'a tilk bal hiya jariya ala kull man jaraa wa takallama fi haqqi llahi bighairi ilm. Ibn Qayyim anasema hii si special tu kwa wale, dua hii ya Mtume si special kwa wale ambao walimsababishia mwenzao kifo, bali ni kwa yoyote yule ambaye atadiriki kunyanyua ulimi wake na kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu. Ukirudi katika tafsiri al-Quran al-Azim Ibn Kathir, miongoni mwa sababu nuzul ya suratul Kahf, Ibn Kathir anasema walikwenda watu wawili, Ibn Abi Mu'ayt na Nadhar ibn al-Harith, washirikina Quraish, watu wa Quraish walitoka wawili wakaenda Madina. Madina kwa nani? Walienda Madina kwa Mayahud, ahbarul Yahud. Kipindi hicho Mtume bado yupo Quraish. Wakawafuata Mayahudi wakawaambia, antum ashabul kitab al-awwal waqad kharaja fina rajulun yaz'amu au yaz'umu annahu nabiy. Wale watu wawili Ibn Abi Mu'ayt na Nadhar ibn al-Harith wakawaendea Mayahudi wakawaambia, tupeni challenge ili tuweze kumnyamazisha mmoja ambaye amezuka kwetu anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anadai kuwa yeye ni mtume na nyinyi kabla yenu walikuwepo mitume. Tupeni challenge, tumuulize ili tuweze kumshinda. Wale Mayahudi wa Madina wakawaambia, nendeni muulizeni juu ya kisa cha watu wa Kahf, iwapo atawajibu basi huyo ni mtume kweli. Wale wakaenda, wale watu wawili wakarudi Quraish na wamebeba migongoni mwao challenge kuweza kuja kumpa mtihani mtume. Wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, tueleze juu ya watu waliokuwepo, vijana waliokuwepo kabla yetu ambao walifungiwa wakalala usingizi mnono Kahf, kwenye pango. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tashawuqan bilwahi, ana shauku ya kushuka wahi, akasema ghadan ukhbirukum, kesho nitawaambia. Mtume alisahau kusema insha Allah, akasema ghadan, kesho nitawaambia. Ameongea kwa uhakika, uhakika ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho yake walifika wale watu wawili, wahi haukushuka. Siku ya tatu, ya nne, tano, sita, mpaka siku ya 15. Na nyinyi mnafahamu kipindi cha mwanzo, kipindi cha Makka, mtume alipokuwa Makka, mtume ana haja ya kuwajibu hawa, kuwashinda katika challenge yao, ili waweze kuwapata watu waingiza katika dini ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya 15 wale baada ya washirikina kumkebehi, kumfanyia istihza, Mungu wako yuko wapi? Umesema kesho, hii siku ya 15. Siku ya 15 wahi unashuka. Allah anataja katika mwanzo suratul Kahf vijana wale watu wa Kahf, mpaka mwisho anapomalizia Allah anamfunza mtume wake, anampa darsa mtume wake, anamsomesha mtume wake, anamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, wala usiseme. Baada ya usimulizi wa kisa cha watu wa Kahf, Allah anasema mwishoni kumwambia mtume wake, wala usiseme, wala taqulanna li shay'in, usiseme kwa jambo lolote, inni fa'ilun dhalika ghadan, in bitakid, usiseme hakika kesho itatokea au kesho nitafanya, illa an yasha Allah, istithna, bali usimsahau Mola wako, sema kesho insha Allah. Wa ulama wanasema hapa mtume hakujibu, hakutoa majibu katika mfuko wake, kwa sababu hali muktadha ulivyo wa mazingira yale. Mimi na wewe tukasema acha niwajibu ili niweze kuwapata, niweze kuwashinda, lakini mtume hakujibu, kasema tu kesho njoeni. Na Mola Allah jalla, jalla fi ula akamkosoa na kumfunza. Vipi mimi na wewe ambao tunanyanyua ndimi zetu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza watu wa mwanzo ambao ma top line wanaongoza kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu Ni washirikina. Na maulama na mitume wote waliotangulia kabla yetu walipewa amri ya kuto kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu. Allah anasema katika haki ya washirikina, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun. Ewe Mtume Muhammad, sema nyinyi ambao Allah amewashushia riziki mkathubutu kwa ndimi zenu kuhalalisha na kuharamisha kwa muktadha na shahwa zenu. Allah anaharamisha, nyinyi mnahalalisha. Allah anahalalisha, nyinyi mnaharamisha washirikina. Qul Allahu adhina lakum, swali kwenu, je, Allah aliwaamuru? Je, Allah aliwapa ruhusa hiyo? Je, mmetoa wapi? Allah hakuwaamuru wala hakuwapa ruhusa, lakini wao kwa kutokumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala walithubutu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu. Allah anasema am ala Allahi taftarun, wa hadha bitahdid ijabatan lianna Allah lam ya'dhan lahum wa lam yasmah lahum. Allah anasema am ala Allahi taftarun, au kwa Mwenyezi Mungu mnamzuilia Allah pasipokuwa na haki na elimu. Allah anasema qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ameweka daraja madhambi, anasema hakika Mola wako ameharamisha, harrama rabbi alfawahisha, uchafu, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri na yaliyosiri, wal ithma wal baghya bighairi alhaq, na uasi wa bila haki. Daraja ya kwanza uchafu, daraja ya pili uasi. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, na mnamshirikisha Mola wenu pasipokuwa na haki, pasipokuwa na dalili yoyote. Daraja ya tatu, daraja ya mwisho ambayo ni a'zam fal a'zam, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na mnathubutu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala dini yake ina hudud, ina mipaka. Dini ya Mwenyezi Mungu ina system imepangika yenye kuthibiti, yenye kufaa katika kila zama na muda. Haifai kwa mwanadamu kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqudatu thalatha, maqadhi watatu. Hadith radi'un likulli man kana fi qalbihi iman. Allah anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maqadhi ni watatu, aina tatu, sampuli tatu. Qadhiyani fi nari wa qadhin fi aljanna, maqadhi wawili motoni na qadhi peponi. Mtume akaanza kueleza sifa gani, kwa sababu gani hawa wameingia motoni na hawa wameingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliyeingia peponi qadhin arafa alhaqa faqadha bimuqtadah au faqadha bihi. Qadhi ameona haki, ameiona haki, akaijua haki na akahukumu kwa muktadha wa haki. Anasema huyu peponi. Hii tumelijua. Qadhi wawili ambao wako motoni, anasema qadhin arafa alhaq faqadha bikhilafihi. Qadhi ana sifa ya uqadhi, amekaa katika kiti cha uqadhi, lakini amehukumu, ameona haki, akaja akahukumu bikhilafi alhaq, kinyume na haki, huyu ni motoni. Watatu ambaye anatuumiza sisi vichwa, Mtume anasema wa rajulun qadha bighairi ilm. Qadhi watatu huyu, sampuli ya tatu, huyu amehukumu katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu. Kwa makini, Mtume hakusema kapatia au kakosea. Ajmala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal fi an-nar sawa'un asab am khata am akhta, huyu ni motoni moja kwa moja, iwe amepatia au amekosea. Kwa nini? Kwa sababu amejivisha vazi ambayo sio lake. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah, maneno ya dhahabu, anasema mathalu alladhi yaqulu fi ilmi llahi bighairi ilm kamathali alladhi yadullu wa huwa ghayru alim bit-tariq kamathali alladhi yatubbu an-nas wa huwa laysa bitabib. Mfano Sababu wanadamu hawaendi isipokuwa kwa akili. Mfano, anajaribu kukaribishia mfumo wa akili, mfano wa akili. Yule ambaye anasema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu ni sawa na yule ambaye anawaongoza watu njia au anawajulisha watu njia na yeye haijui hii njia. Huyu kwetu katika mazingira yetu ni fedhuli, ni mtu ambaye hana nafasi katika mujtamaa wetu. Anasema ni mfano wa yule ambaye anavaa koti ya utabibu hali ya kuwa yeye hana cheti cha utabibu, yeye hana uzoefu wa utabibu. Yule ambaye anakwenda hospitalini na kujifanya yeye ni daktari hali ya kuwa hana elimu yoyote juu ya udaktari, mwisho wake ni maangamizi, atawaangamiza watu. Sasa vipi yule ambaye anasimama katika kiti cha ukadhi, ambaye amebeba amana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini ni amana ya Mtume, alilmu qala Allah wa qala rasuluhu. Vipi yule ambaye anapanda kiti cha ukadhi, anaongea katika elimu ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu, anaongea katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na ilmu? Vipi ambaye huyu daktari, enyi wanadamu, enyi wa Tanzania, daktari wa mwili, mnakataa kwenda kwake mpaka awe na uthibitisho wa ufanisi wa kazi yake? Vipi yule ambaye daktari wa roho? Vipi daktari wa moyo? Vipi daktari ambaye anakuepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kuonesha njia ya peponi? Huyu ni aula kuliko yule. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Allah anasema pia wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqf ay la tattabi', usisimame, usifuate ma laysa laka bihi ilm, kile ambacho wewe hukifahamu. Hakika ya masikio, Allah anakuambia hakika ya masikio, walbasara na macho, walfuada na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitaulizwa. Na kila ulama wanasema kila ambaye ataulizwa lazima aandae jawabu. Tumogope Allah na tushike nafsi zetu na tuchunge ulimi wetu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan la yanfad afdal ma yanbaghi an yuhmad, wa sallallahu wa sallam ala al-mustafaina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ta'abbad. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, maneno ya Mwenyezi Mungu mmeyasikia kabla, maneno ya Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmeyasikia kabla. Adhabu ambayo yataratab kwa yule ambaye atadiriki kunyanyua ulimi wake katika elimu ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu, adhabu yake mmeona, na hii inajulisha ukubwa wa jambo, uadhimu wa jambo. Tukiangalia katika salaf, wanazuoni waliopita, wema waliopita, Imam Malik anasema sikupanda katika kiti cha ufatwa, sikutoa fatwa, sikudiriki kwenye ulimi wangu mpaka pale ambapo nimeuliza 70. Alipouliza watu 70, wanazuoni 70 kipindi chake, hal ana ahlan lidhalik, wakamwambia anta ahlan lidhalik. Watu 70 wamempa rukhsa, maulama 70 wamempa rukhsa. Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, anasema sikuthubutu kusimama katika kiti mpaka pale ambapo nimeuliza watu 70, maulama 70, wakanipa rukhsa, wakaniambia panda, anta ahlu lidhalik, wewe unafaa, una sifa hizo, simama. Leo mtu hata hajahifadhi hadithi 40, 40 Nawawi hajahifadhi, anatoa fatwa ya ajabu. Fatwa unaisikia mpaka unatamani ardhi ipasuke uingie kwenye ardhi, ardhi ikufunike. Wengine wanakwambia mimi katika dini ya Mwenyezi Mungu sijui, sijasoma, lakini hunidanganyi. Mbona kwenye udaktari usemi hivyo? Mbona kwenye sheria usemi hivyo? Watu wanadanganyana, wanajaribu, watu hawaogopi hududi ya Mwenyezi Mungu, hawajui kama Mwenyezi Mungu atawasimamisha. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, hakika hao wenye kuulizwa. Mtume anasema kila mmoja wetu atasimama mbele ya Mola wake, laisa bainahu wa baina Allahi turjuman. Kila mmoja atasimama mbele ya Mola wake, hakuna translator baina yake na Mwenyezi Mungu, hakuna mfasiri baina yake na Mwenyezi Mungu, ni yeye na Mwenyezi Mungu. Imam Malik ametaja Qadhi Iyadh fi tartib al-madarik an Hisham ibn Jamil au Haytham ibn Jamil anasema shahidtu Malikan yusal an 48 mas'ala faajaba minha 38. Anasema amesimulia Qadhi Iyadh katika kitabu chake kutoka kwa Ibn Jamil, amesema ameshuhudia Malik. Maanake hii inajulisha alikuwa katika jopo ya watu, anaulizwa mbele ya watu, kaulizwa maswali 48. Malikun au Malikan kajibu maswali 38 tu, sita kayaacha. Alisema la adri. Malik imamu dar al-hijra, Malik ambaye alisema katika haki yake la yufta wa Malikun fil Madina, hakuna mtu mwenye haki ya kutoa fatwa katika dini ya Mwenyezi Mungu na Malik yupo Madina. Malik kana marji'u al-fatwa wa kana marji'u al-a'imma. Malik rahimahullah, alikuja mtu kutoka Andalus, sasa hivi ni maeneo ya Spain na Portugal, akaenda Madina kwa Malik rahimahullah, akamwambia inni taraktu khalfi nasan au indi masailun fasala Malikan faqala Malikun la adri. Alimuuliza mtu ametoka safari ya mbali, kamuuliza Imam Malik maswali katika dini ya Mwenyezi Mungu. Yule mtu Imam Malik akamwambia hakika sijui. Yule jamaa akashangaa, akapigwa na butwa, akamwambia inni taraktu khalfi unasan yaqulun la yujad ala wajhi al-ard, laysa ala wajhi al-ard a'lama min Malik, hakuna katika mgongo wa ardhi mtu mwenye elimu zaidi isipokuwa Malik. Naenda kuwajibu nini mimi? Akamwambia qul lahum inna Malikan la yadri, waambie Malik hajui. Malik anaijua hadhi ya elimu katika Uislamu, katika dini ya Allah. Malik anaijua ukubwa wa kusema katika dini ya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu. Malik saa nyingine ana elimu ya jambo hajibu. Kwa nini? Anahofia muktadha wa watu, anawafundisha watu la tatasahalu bilfatwa, msifanye, msiwe wepesi wenye kutoa fatwa. Dini ya Mwenyezi Mungu ni ngumu, dini ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Imam Malik alikuja mtu akamuuliza swali, Imam Malik akamwambia wallahi la adri. Yule mtu akamwambia innaha mas'alatun khafifa, ni jambo jepesi tu, masala ndogo. Imam Malik akakasirika sana, akamwambia laysa fi dini llahi shay'un khafif au bikhafif, hakuna katika dini ya Mwenyezi Mungu kitu chepesi. Akamwambia ama sami'ta qawla Allah ta'ala inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi, Allah anamwambia mtume wake, tutakushushia wahi, jambo lenye uzito zaidi, na wewe leo unathubutu kusema jambo hili ni jepesi. Imam Malik, kumalizia ndugu zangu, Imam Malik rahimahullah siku ama siku alikuwa akikaa na kufikiria katika hali yake, akasema, akifikiria hali ya waliopita kabla yake, akasema masahaba wa mtume kana yakhturu fi halihim au fi ahwalihim masail wa umur fi dinillah wala yatajarra ahadun minhum bilkalami hatta yasala sahibahu. Anasema Imam Malik, wale waliopita kabla yetu, na kusudia masahaba. Imam Malik aliwashuhudia matabi'in, wanafunzi wa masahaba. Anasema wale waliokuwa kabla yetu kina Ibn Umar, kina Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn As, masahaba wote walikuwa hawaulizwi jambo katika dini ya Mwenyezi Mungu mpaka akawaulize wenzake, ahakikishe huyu ni sahabi, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wameishi na Mtume, watu ambao wahi unashuka na wao wapo, watu ambao wanaujua Qur'ani nje ndani, watu ambao wanajua dini ya Mwenyezi Mungu kuliko mimi na wewe, kuliko hata Imam Malik radhiyallahu anhu wa rahimahullah. Imam Malik anasema vipi, ma balu ana wa ant, ma balu nafsi wa qad ghattat qulubuna adh-dhunuba wal ma'asi. Vipi mimi Imam Malik, vipi mimi Malik ambaye moyo wangu umefunikwa na dhunubu na maasi. Imam Malik Mtume amemwombea, ni katika wale ambao wapo katika karne ambao Mtume amewaombea akasema khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imam Malik Aliishi katika zama bora, na yeye anasema maneno haya. Vipi mimi na wewe ndugu yangu katika imani? Ndugu zangu, tushike ndimi zetu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu, dini ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kuifahamu kunja magoti usome. Kuna tadaruj katika elimu, kuna misingi, kuna utaratibu katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Si shaghala baghala, kila anayeanza, kila anayekuja anavamia tu. Kila kitu na nidhamu. Kama vile nyumbani kwa mtu kuna nidhamu, pia katika dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni aula, walillahi almathalul a'la, kuna nidhamu. Allahumma hdina fi man hadait, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا، واحفظ حكامنا ووليهم لا فيما فيه خير وبركة. اللهم ارض عن أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم، خصا منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ الأعلى، صل على محمد ما ذكره الذاكرون، صل عليه وعلى أهله الأطهار وصحابته الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.